Ametuongoza Bishop Ayub Kigotho wa Githae hamwe na Archdeacon ũrĩa tũrĩ nake, Archdeacon Gathii, Reverend aitũ erĩ, Reverend Mugo na Reverend Kamau, deacons arĩa tũrĩ nao, church leaders, kĩama gĩa kanitha, Akristiano othe, Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, Your Excellencies all the other principals who are here, Your Excellency Kalonzo Musyoka, Your Excellency Fred Matiang'i, Your Excellency Justin Muturi, Your Excellency Eugene Wamalwa na viongozi wote ambao kuja. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Mungu ya Mwathani agocwo. Siku ile tulikuwa na bishop, hiyo siku anasema nilichekelewa, ninamchekelea, tulikuwa na yeye hapa. Kwanza, Your Excellency, hivyo venye bishop amesema, amesema ukweli. Saa zile niliona amepigwa tear gas, nikaona amekimbia anamwagiwa maji, mimi nilicheka and I was very happy. Na I'm actually guilty as charged. Sasa mnitafutie wakili and I'll tell you why. Siku mingi tulikuwa tunapigwa tukienda mikutano. Tukipigwa na tear gas, bishop ananipigia. Hii watu wamepiga nyinyi sana. Ananiambia sasa simwache kwenda mahali hii watu wanapigia tear gas, wewe nyinyi mtafute mahali nyingine. Sasa mimi nikamuita hapa 29 of December 2023, tulikuwa na maombi. Maombi alikuwa amevaa nguo hii yenye amevaa ya red. Sasa vile alipigwa tear gas, mimi nacheka na shangaa. Sasa wewe ndio umekuta tear gas ama yeye ndiye imekuta wewe mahali huko? So Bishop, maneno inaenda namna hiyo, ndio maana mimi nilikuwa nimekuita. Mimi nilicheka kwa sababu sisi hatukuwa na ubaya, wewe ulikuwa unahubiri na sisi tulikuwa tunahubiri tu, hivyo ndio tunapigwa tear gas. Hata saa hii unaweza sikia tu shetani amerusha tear gas. Ni mtu mbaya sana. Juzi alirushia tear gas sisi kwa kanisa mpaka anapiga risasi. Unajua hakuna mtu dangerous kama shetani. Unajua mtu hata kama ni mkora hata mwizi anaogopa kuingia kanisani, lakini shetani anaingia mpaka hapa kanisani. Na leo umesema maneno mzuri sana, umesema leo tuende vizuri kama watu wako na roho ya Mungu na sisi tuko na roho ya Mungu. Kwa hivyo tunataka tuwakaribishe hapa kwa wale wageni hapa mahali Dr. Fred imeitwa Kaheho. Hawa watu wawili wako kando yako wanaweza kuambia Kaheho ni jina ya Kikuyu. Na Kaheho inamaanisha kunaweza kuwa na heho na tena baadaye kunaweza kuwa na mvua. So lazima tumalize haraka kabla tupate hapa ndio tuende mkutano pale. Na muda imeenda sana, so we shall take very little time. Kwanza niwakaribishe hapa na ndimucokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmũtungata seneta wanyu. Tũgĩkorwo tũcemanĩtie na inyuĩ, ndimucokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmũtungata seneta wanyu. Jambo la pili, we actually wanted, Your Excellency, hapa nje watu wamejaa hapa wengi sana, so tulikuwa tumeomba askofu tukamwambia kama angekubali tuende tukafanyie sherehe pale kwa kiwanja, lakini mundu anarumwo ni nyoka onaga kamoko agethithimũkwo akaniuza ile ile kiwanja yenye tulikuwa ama kiwanja kingine. Sasa akasema hapana, wacha kanisani ni ngumu, anirushie, wacha tu, wacha watu wengine tuweke hema hapa nje. So that's why we are a bit speed. Tungetaka kwenda pale kwa uwanja, lakini askofu sijali uko eh bora tu tuwaambie vizuri already going to 1:30, na kama tutaweza kwenda mpaka Kiawara mtakubalisha tu principals waseme, na hata principals pia. Unajua, if I had a way of talking to the principals, unajua mimi am very, hata mimi si deputy principal, mimi hata si mkuu tena, mimi ni teacher, mimi hata si mwalimu wa kawaida, mimi labda ni watchman tu kwa hiyo shule yetu yenye iko na principal. So kama ungekuwa na uwezo wa hiyo hesabu sina, tukinyeshewa na nyinyi mlinyeshewa, hata nyinyi mnajua siku ile nilikuwa na wewe huko Nyamarambe, si ulinyeshewa? So wewe uko na experience, unajua vile mtu alinyeshewa na ulinyeshewa mpaka ukapata homa jana, ukashindwa kuja kazini kwa sababu ya mvua ile kubwa. Sasa kazi ni mingi, wacha tusinyeshewe ndio tuweze kwenda kazini. Kwa hivyo mtanikubalisha tu tutambue, in fact hata member of parliament jua wamekubaliana, tutambue jina twende tuseme pale kwa barabara, si nitokuiguithanio ũguo? Na yule mtu atakasirika asiniulize. Mtu ameniambia ni Rigathi Gachagua. Kama umekasirika utakuja ulizana na Rigathi Gachagua. Mimi sina nguvu kwa sababu mimi nimeambiwa tu niwaambie namna hiyo. Ukikasirika sana nĩ gũka mwarĩrie tondũ niĩ no njarĩria nĩ ngũkwĩra niĩ ti niĩ nĩ mũnene, niĩ nĩ kwĩrwo nderwo ndĩmwĩre oro ũguo. MCA tuwaone tu wasimame mara ya kwanza, mara ya pili. Bas, hawa Wakenya wote wanaomba kiti ya MCA, wengine wanaomba hapa na wengine wanaomba mahali ingine. Wapigieni makofi. Mnaona ni wengi sana, we shall not be able to mention all of you. Tunaona tu Kenyatta, huyu anaitwa Maka, anaomba kiti ya MCA Shanata. Huyu anaitwa Gatonga, anaomba kiti ya MCA Shamata. Anaomba kiti. Jeremy anaomba kiti. Sam Jeremy wanaomba kiti pamoja, hawa ni mabrothers wanaomba pamoja mpaka wapate wakiwa wawili. Na huyu anaitwa, sorry? Magara Ma. Anaomba kiti ya mwingine. Mwenyewe ameshatoka, so wataongea hapo naomba tuendelee sawa. Ile nomination itakuwa shida Mutua na maybe itakuwa na watu wengi, atakuwa watatu ambao wamebaki nje, ndio tuende sawa sawa. Wacha nione wale wanaomba. Huyu anaitwa Wamuyu Kias, anaomba kiti ya MP. Sorry, huyu anaomba kiti ya bunge huko Kinangop. Huyu anaomba kiti ya bunge huko Oljoro Orok. Mugo anaomba kiti huko Gichugu. Huyu anaomba kiti ya Laikipia East, anaitwa Simon. Kafue anaomba Kieni. Mwai wa Githomo Kieni. Maina wa Chibu Ruiru. Yeah. Anaomba kiti Laikipia East. Umesoma na nguvu ndio nisikie. Huyu najua anaitwa Kinyua, anaomba kiti ya Ol Kalou. Kati ya Laikipia East. Yeah, Mwangi wa Ngai Laikipia East. Huyu anaitwa Kamau Kamato, anaomba kiti huko Laikipia West. Mimi najua hawa. Sasa hawa wanataka. Huyu anaitwa Anna, anaomba kiti, sorry, anaomba kiti Laikipia West. Sasa hawa ndio wanaomba kiti. Jina peke yake.
Pamoja na viongozi wetu ikiongozwa na ya bunge.
Bishop, Mount Kenya Kingpin, all the principals. Majina ni Gathongo Kamau, ni MCA wa Leshau Pondo, naomba kiti ya bunge Ndaragwa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitwa CP Amos Karoki, nimeokoka, naomba kiti ya bunge Ndaragwa.
Bwana asifiwe. Representing Kamau Kajambi, Ndaragwa MP.
Asante sana. Sasa tumekubaliana, unajua nilikuwa nakumbuka umeniambia hata awali wataje. Lakini najua Gitau anaomba kiti ya MP hapo. So atasema Gitau aliongea siku ikakatazwa. Na mtu atawachia hiyo vita ni mimi. Sasa hawa wengine woman rep hakuna mwingine ameongea, so mimi najua vile nitafanya. Woman rep wenye naomba kiti ya woman rep wasimame mara ya kwanza. Huyu anaitwa Nyokabi, anaomba kiti ya woman rep hapo Laikipia. Wale sio hapa. Huyu anaitwa Wakiago, anaomba kiti ya woman rep hapo Laikipia. Huyu anaitwa ni mheshimiwa huko Murang'a, anaomba, huyu anaitwa Basic, anaomba kiti ya woman rep huko Murang'a. Ya, huyu anaitwa Francis Wachira HSC, anaomba kiti huyu Laikipia County. Woman rep utakuja tu ndio muonekana hapa, msalimiane. Nikuonekana tu ndio msalimie kiongozi mkikaa hapa, hata. Huyu anaitwa Jerry Kahiga, anaomba kiti ya woman rep hapa Nyandarua na chama yetu ya DCP. Huyu anaitwa Mkama Uraruhi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wanjikũ wa Muhuhu, anaomba kiti ya woman rep hapa Nyandarua na chama ya DCP. Huyu anaitwa Mheshimiwa Sasha Wamai, ni MCA ambaye ako kwa kiti saa hii, anaomba kiti ya woman rep na chama yetu ya DCP. Huyu anaitwa Caro Nduta, ni Gen Z wetu kutoka hapa Nyandarua, anaomba kiti ya woman rep na chama ya Jubilee. Haya, wale wanaomba kiti ya senator.
Hapa kwetu na tulikuwa na yeye zamani, sasa ako kwa chama yetu ya DCP, anaomba kiti ya gavana. Mpigeni makofi ya kutosha, anatoka hapo Kinangop. Huyu anaitwa Waziri Sicily Kariuki. Waziri wa maji, anaomba kiti ya gavana hapa Nyandarua kwa chama yetu ya DCP. Huyu anaitwa Dr. Gikonyo, anatoka pale Oljoro Rock. Amekuwa kwa siasa wakati ule mwingine alikuwa anaomba kiti ya deputy governor, akaona ule governor mahali alikuwa anataka kwenda, akaamua kureject ya chama yetu ya DCP, anaitwa Dr. Gikonyo. Huyu anaitwa mnamjua huyu. Huyu ni gavana wetu wa zamani, Mheshimiwa Francis Kimemia. Alikuwa head of public service, alikuwa PS wa Interior, alisaidia Mzee Kibaki sana, alikuwa gavana yetu tangu ya kwanza. Sasa naomba kiti ya gavana. Ile kitu sijajua kabisa. Zamani alikuwa ameniambia kwa DCP, tena nikamwona watu wa Jubilee, so sijajua vizuri sana, lakini nafikiri atakuwa mtu yetu. Mimi nafikiri atakuwa mtu yetu. I don't know, but najua atakuwa mtu yetu sana. Hata alikuwa ameniambia, Your Excellency, nikusalimie. Sasa mukwaria riu ndiramenya tondu ni munene muno ndihota kumukinyira. Ndio kumenya mukwaria nake. Huyu anaitwa Godfrey Nderidiani. Huyu ni mtoto wa nyumbani, anatoka hapa Kaheho. Alikuwa waziri wa fedha zamani, alikuwa clerk wa county assembly akanipatia kazi, akakuwa mtu anafanya national government, akakuwa mtu ya Azimio zamani. Tuka sasa iko wako wapi? Yeah. Kago, huyu ni MC wa Mwiki, kijana wetu mzuri sana, hii ako kwa chama yetu. Huyu anaitwa Mathenge haki, na huyu anaomba kiti ya senator ndio akuje naomba kiti ya senator. Ni minority whip Assembly. Huyu watu wameingia kwa chama yetu kabisa. Huyu anaitwa Anzia, anatoka Konza City, ni chama yetu ya Wiper. Chama ni yetu na wheelbarrow. Haya, huyu anaitwa Mheshimiwa Gitau Nguru naye kanisa akachana nywele. Nikamwambia kwa mkutano ndio atuchane nywele. Na nywele. That's why hata mimi mnaona vile mimi niko leo. Unajua uniangalia unaona I look different. Nachanua nywele. Very handsome on Sundays, the rest of the days. Huyu anaitwa Gitau, MCA huko Karau Town. Ni mtu wetu wa huyu anaitwa mama yao. Mama yao anatoka huko Nyahururu. Anajua mama yao. Utasema mama moja toka nilikuja kwako ukashindwa kusema ni huko ndani ya kiuke mwetu. Huyu anaitwa Grace City kutoka huko Murang'a, anaomba kiti ya umani. Huyu akanyenyaini. Huyu anaitwa Emma Wangui. MCP. Huyu anaitwa Charity. Charity MCA Kakawa Kieni, kuna siku tulikuwa na yeye huko alitukaribisha vizuri sana. Huyu anaitwa Ben.
Mimi nimechaguliwa ward inaitwa Igwamiti Ward in Laikipia County, Laikipia West. It is the second largest ward in the whole country. Na mimi Mnasikia mama ambaye aliambia Moses Kuria awachane na akina mama, tupewe nafasi yetu, si ndio? Kwa hivyo kisikia mimi napigana karate si kwa ubaya, ni wale watu wanashokosa wa mama. Asanteni sana viongozi wetu. Habari.
Asante sana. Unajua jana baada ya mkutano huyu mama yao aliniambia kuna black belt ya karate. Lakini nikaona hata kama kuna black belt ni ngumu sana kuweza kupigana na mimi. Hata kama mimi sina hiyo black belt ya hiyo karate. Wabunge wako wapi? Wabunge wenzangu, kwanza tuanzie na members of parliament, former members of parliament. Haya, huyu anaitwa Kamau Thirikwa, mbunge wetu hapa Ndaragwa wa zamani 1997 to 2002, na ni mtu yetu siku hizi, ni mtu yetu wa karibu sana. Huyu anaitwa Dr. Victor Munyaka, mbunge wa zamani wa Machakos Town, ambaye sasa ni mtu ya Wiper, anaomba kiti hapo. Dr. Victor Munyaka, jana nisikia anaitwa Mvango Mvango, Mvango Mvangoni. Huyu anaitwa Mercy Gakuya, mbunge wetu wa zamani wa Kasarani, anaomba kiti hiyo ya Kasarani. Huyu anaitwa Victor Kemosi, chairman wa chama ya Jubilee. Ilikuwa huko kwake huko bado anaomba kiti hapo kwake, inaitwa West Mugirango. Asante sana. Huyu anaitwa Moitalel Ole Kenta. Anaomba, ni secretary general wa chama yetu. Uliniambia nisirudi kusema chama yao. Nasema chama yetu. Ya chama yetu ya Jubilee. Huyu ni secretary general wa chama yetu ya Jubilee, anaitwa Moitalel Ole Kenta, anaomba kiti ya gavana Narok if I am not wrong. Siku ile ni kura kidogo kabisa ilikosa kutosha. Huyu anaitwa Joseph Manji, deputy party leader wa chama yetu ya Jubilee. I hope mnaona mimi naenda sawa sawa. Na huyu anaitwa mheshimiwa, nyinyi mnamjua huyu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Jeremiah Kioni, mbunge wetu wa zamani wa hapa Tambili hapa Ndaragwa na deputy party leader wa chama yetu ya Jubilee. Ana slogan yake anaitwa Ngai Mbere. Sasa vitu vinaenda sawa sawa. Na ako hapa, na ako hapa, na ako hapa. Oh, hapa kwa kanisa. Ya, ako hapa kwa kanisa. Haya, wabunge wengine ambao tuko nao. First let me introduce speakers. I know that we had two speakers. Wasimame. Haya, huyu anaitwa Mheshimiwa Douglas Mbilu, speaker wetu wa kutoka Makueni wa chama yetu ya Wiper, chama yetu ya Wiper. Huyu anaitwa Mheshimiwa Eshohe, speaker wetu wa Nyeri wa chama yetu ya DCP. Mambo inaenda sawa sawa. Chama yetu ya DCP, chama yetu ya Jubilee, chama yetu ya Wiper. Mimi nafuata sawa sawa. Haya, na chama yetu ya DAPK. Basi mimi niko sawa sawa. Sasa tuko kwa wabunge. Wabunge tunao? Mtakuja tu. Mtakuja tu hapa. Tumekubaliana tu sisi wote tutakuja hapa. Kujeni tu. Na kama Mejja Donk ni mtu ya huko Nairobi ameshafika hapa, basi hata wengine watakuja. Huyu ni mtu wakati mwingine ananikalia sana. So tujikubalishe tu niwataje, then we shall speak pale kwa mkutano. Is that okay? Kama Mejja Donk anakubali, wengine watakubali. Nikishashika Mejja Donk na akubali, leader wewe ndio utakuwa pande huu wa mwisho kwa sababu unajua wewe ni mkubwa sana kuniliko. Huyu mnamjua, anaitwa Mheshimiwa Kanini Kega. Ni mbunge wa Yala na anaomba kiti ya huko Kieni ambako mahali hapo tunaenda huko afternoon ya leo. Zamani tulikuwa tunaita yeye Kanini Koru, akaingia DCP tukamuita Kanini Kega. Huyu anaitwa Mheshimiwa Mejja Donk Gatheru, mbunge wa Embakasi Central ya huko Nairobi. Aliniambia nisirudi kuita constituency yake Kayole, lakini ni Kayole, lakini ni Embakasi Central. Huyu anaitwa Mheshimiwa Geoffrey Wandeto, mbunge wetu wa kutoka huko Tetu, huko Nyeri, na general wetu mzuri sana. Huyu msichana mrefu na mweusi kama mimi, Mheshimiwa Gacheri Gaitu, Mheshimiwa Jane Njeri Maina. Msichana mdogo lakini anasema ana kama muruthi kama amekalia njege. Hii mtu ana kama muruthi kama amekalia njege. Huyu anaitwa Mheshimiwa Susan Kiamba, woman rep wetu wa kutoka huko Makueni. Member of Parliament, sorry, kutoka Makueni. Yeah, asante sana. Chama yetu ya Wiper, very good. Huyu anaitwa Engineer Zambia. Mbunge wa kutoka huko Kilome na ni wa chama yetu ya Wiper. Very good. Huyu anaitwa Ndegwa Njiru. Ndegwa Njiru anatoka huko Kirinyaga. Wakati mwingine ni wa chama ya Wiper, wakati mwingine ni wa chama ya DCP, na wakati mwingine ni wa kutetea watu ambao wamepelekwa huko DCI. Na anaomba kiti ya senator. Hajajua chama, atatueleza. Ni mtu yetu, hakuna shida. Sasa kwa niaba yetu wote simkubalishe tu leader huyu ni mtu mkubwa sana huko bunge, huyu anaitwa sijui.